Ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini tunapoomba kwa Mungu lazima tuwe na sababu ya kumshukuru. Kama kwa mfano, na nazungumza juu ya shukrani asubuhi ya leo au baada ya maombi nini? Kama kwa mfano nitakutana na mtu usiyemjua hapo chini, alafu nikutana naye tu akaniambia, "Baba mchungaji, asante sana, yaani baba mchungaji, Mungu akubariki." Sitaonekana usoni kusema amen haraka, kwa sababu nitakuwa najiuliza ananishukuru kwa jambo gani? Amina, amen. Kwa sababu hakuna mtu anayeshukuru kama hana sababu ya kushukuru. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kama nilikuwa nauliza, je, tukisema leo ni siku ya kushukuru, tunayo sababu ya kushukuru? Kuna kitu tumeomba na tumeona au kimetendeka, au hata kama hatujakiona lakini tunajua tumeomba na Bwana atatutendea, tushukuru. Niulize swali la pili linalofanana na hilo, ni rahisi zaidi. Kuna kitu chochote mtu yoyote kati yetu anachokumbuka ambacho amekiomba specifically kwa mzigo kwa ajili ya kanisa la DIC, kwa ajili ya huduma ya hapa, kitu fulani, yani katika maombi ulipokuwa unaombea ukasema hiki ukakibeba kwa kweli, kwa sababu unaona ni hitaji ambalo unahitaji majibu ya Mungu. Kama yupo mtu kama huyo, hebu nyosha mkono pale ulipo, nyosha tu mkono. Jamani, mbona sasa mikono imepungua? Hatukuwa tunaombea kanisa pia kweli? Hebu nyosha mkono kama kuna jambo uliomba kwa kweli, unasema hili likitokea nitamwambia Bwana asante kwa sababu umenijibu. Hebu nyosha mkono tena. Nimwamshe Mheshimiwa Mboya atuambie jambo lake. Hii sasa nitauliza kwa sababu sio kitu private eti eh? Mheshimiwa Mboya, tafadhali, kile cha kwako ulichoomba ambacho ukiona kikitokea kwa kweli hiki nilikiomba. Hebu tuambie tu pale ulipo bila mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niliombea kwa habari ya huduma kwamba Mungu atuinue na kutuweka kwenye viwango vingine na tuwe tofauti na Mungu aweze kutuongeza.
Amina. Aliombea huduma kwamba Bwana atuinue twende viwango vingine, mambo yaanze kuonekana, tuwe katika viwango vingine kihuduma na aweze kutuongeza. Aha, nitataka na mdada mmoja au mama mmoja vile vile, mikono tafadhali, sasa isiwe michache. Mama mchungaji, umewahi kunyoosha. Haya, tafadhali. Mama mchungaji inaonekana yeye kama vile aliandika. Haya, mama mchungaji Zena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliombea huduma specifically katika idara za kanisa za DWK na vijana na huduma ya hospitali ya kanisa.
Ndio. Kwamba iweje?
Kwanza tuijue ya hospitali na magereza, na idara ya wamama niliombea zaidi uongozi, Mungu atusaidie.
Okay, tufufuke upya. Amina. Okay.
Niliombea viongozi, lakini pia niliombea chama kwa ujumla, hakiko vizuri sana, yani attendance kwenye chama ni wamama wachache ambao wanakujaga.
Wengine bado wamelala au wanaona chama sio chao au hawakihitaji mpaka siku za uchumba na nini. Sawa, asante mama Kaa. Mama Lamosi aliombea anacho kimoja, sio kwamba hao waliosema ndio yote waliombea, lakini ameombea idara na ametueleza specifically alichoomba kwa ajili ya habari ya huduma ya hospitali, huduma ya kina mama. Sasa katika Biblia pia kuna watu waliomba na walipoomba Mungu aliwajibu. Unaona, asubuhi ya leo ninachozungumza ni kuwa na uhakika wa majibu ya Mungu ili shukrani yetu iweze kujengwa kwenye ukweli. Tusishukuru tu kwa sababu tunashukuru, tushukuru kwa sababu tuna uhakika wa kile tulichokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kile ibada ya pili, tuna sheria ibada ya pili watu nuni. Naona watu wawili wamenuna, yeye nitafikiri kama vile bado hawajaelewa mchungaji azungumza nini hapa. Nitakuombea tu, sio na wasiwasi. Amina. Nitakuombea tu, changamka kidogo. Tunazungumza habari ya maombi, tumekuwa wenzako kwenye maombi wiki 3. Na leo tulisema ni siku ya kushukuru. Na kama ni siku ya kushukuru, tunashukuru kuhusu nini? Au kama tukisema tunashukuru kwa sababu Bwana ametusikia, Nini kinachotufanya tuwe na uhakika kwamba ametusikia? Haleluya. Tufungue Biblia zetu katika sura ya 7 ya kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, na nitasoma kuanzia mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7, nitasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 13 au 12, 11 na 12. Nitasoma katika jina la Bwana. Hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe, akayafanikisha. Alifanya kazi aliyopewa na Mungu kwa ajili ya nyumba ya Bwana na akafanya kazi nyumbani kwake, na yale yote aliyoazimia moyoni mwake kwamba haya naona ndio Mungu anataka niyafanye, aliyafanya na akafanikiwa kuyakamilisha vizuri. Mstari wa 12, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Haleluya. Nimesikia, that is significant. Hilo ni jambo kubwa. Linot, wekea mstari. Bwana Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, nimesikia. Kusikia, kama Mungu amesikia maombi yako, unayo sababu ya kumshukuru. Kwa sababu maana ya neno hili kusikia, maana yake ni kukubali. Haleluya. Mungu wetu anasikia kila kitu, hata cha watu wanaofanya vitu ambavyo ni viovu, anasikia. Lakini anaposema nimesikia, tena akaja kumfuata yeye Selemani, ameshuka kuja kumfuata Selemani usiku akiwa peke yake. Na maombi yale ni maombi aliyoomba katika sura ya 6, sura iliyotangulia sura hii. Anakuja anamwambia Sulemani, nimesikia uliyoyaomba. Number 1. Namba 2, nimejichagulia mahali hapa kuwa nyumba ya nini? Kuwa nyumba ya nini? Ya sala, eh? Haleluya. Nyumba ya nini? Mbona mimi siwasikii na mimi mnanisikia kwa nguvu jamani? Nyumba ya nini? Nyumba ya nini? Nyumba ya nini? Sikiliza nikwambie, nafanya hivi kwa sababu ni somo na muda wetu sio mrefu sana, na nataka mambo haya yakae katika moyo wako, umuelewe Mungu unayemuomba. Mungu anakuja sasa kwa Suleiman. Nataka kuambia jambo moja wapendwa. Mungu hajibu maombi yetu kwa ajili yetu sisi. Mungu anajibu maombi yetu kwa ajili yake mwenyewe. Mungu hajibu maombi yetu kwa sababu sisi ni wenye haki, kwamba sisi tumefanya vizuri sana, au kwa sababu tumechukua muda wa kuomba wiki hizi tatu. Hapana. Mungu anajibu maombi yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Tumesema pale mwanzoni tulipokuwa tunajifundisha habari ya maombi, tukasema hivi, tunapoomba tunafungua milango kwa Mungu kutenda mambo au mapenzi yake kutimia katika maisha tunayoishi. Haleluya.
Amen.
Na anapoconfirm kwetu, anapokuja kama kwa Sulemani na kusema nimesikia, hicho ni kitu cha muhimu. Kwa sababu unapojua Mungu amesikia, hapo umesimama mahali pa nguvu. Hiyo inakupa sababu ya kuamini kwamba kile ulichokiomba kimetokea, sio kitatokea, kimetokea, hata kama bado hakijaonekana dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Kwa anakuja kwa Sulemani baada ya kuomba, baada ya kumaliza kujenga vile vitu vyote, Sulemani alikwenda akatoa sadaka. Sadaka ni sehemu muhimu sana ya ibada kuliko watu wengi wanavyoelewa. Na kwa sababu siku za leo matapeli wametumia vibaya maandiko haya na kweli hiyo, na watu wakalazimika kupanda sehemu ambayo ni kwenye udongo mbovu usioweza kuzaa, kwa sababu wamepanda kwenye tamaa za watu. Watu wakati mwingine, na jambo hili tumeshindwa wakati mwingine kulifundisha kwa nguvu kwa sababu tu ya udhaifu wetu wa kusema. Lakini dhabihu au sadaka ni jambo la muhimu sana kwa Mungu, kwa sababu sadaka ya mtu ni reflection, ni akisi ya moyo wake.
Mtu yoyote asikudanganye, mtu yoyote asije kudanganya kwenye maisha. Sadaka yako unayopeleka mbele za Mungu ni inaonyesha moyo wako, inafanana na moyo wako. Haleluya, inafanana na moyo wako. Napokwenda mimi kwa mfano, kwa hadhi yangu na hali yangu, nikatoa shilingi 1000, na sisemi shilingi 1000 ni ndogo. Yule mama wa senti 2 alikuwa ametoa zaidi kuliko wote waliokuwa wameweka pesa nyingi, kwa sababu moyo wake aliutoa wote kwa Mungu. Na ndio Mungu anasema alitoa vyote alivyo, ndio riziki yake yote, hata chakula chake chote, kwa sababu sadaka ya mtu inaambatana na moyo wake kwa Mungu wake. Sikiliza nikwambie, nisikilize vizuri. Kuna wakati katika maisha kuna mtu anaweza akapata shida, ukaenda kuuza wewe vitu vyako pamoja na shida yako ili uweze kumsaidia katika shida yake. Mimi na mke wangu mara nyingi imetutokea tuna pesa labda zinakwenda kumlipia ada mjukuu wetu, na tukasikia shida ya ada ya mtoto mwingine, na kwa sababu tunajua tunaye Mungu tunaweza kumwomba na akatujibu, tukachukua zile pesa tukapeleka, na wakati mwingine hata mjukuu wetu akarudishwa nyumbani kutoka shuleni, kwa sababu moyo wako unafanana na matendo yako na ukuu wa matendo yako. Niliwahi kueleza ushuhuda wa mtu mmoja aliyenitembelea asubuhi moja mwaka wa 83 au 84, sasa 83, na nilipozunguka naye na mwisho nikafika naye chumbani, kwa ajili ya moyo wangu ulivyokuwa umewaka ndani yangu, maana nilikuwa naona tunachengana kwenye Kiswahili, mimi nikisema hiki anasema hiki, nikasema huyu sio wa kawaida. Nikajaribu kwa sababu alikataa baadhi ya vitu, nikataka kumbariki kwa sababu niliona, yani nilijisikia kama Yakobo siku ile kwamba nifanye nini, yani ni opportunity, ni fursa, labda sitaipata tena. Sasa sisemi chochote, usije ukajaza mwenyewe, shauri yako. Mimi nasema alikuwa ni mtu tu. Natoka kwenye mkesha, kwenye maombi, nikakutana naye chini, amekaa kwenye mti. Kanaambia tulikuwa tumepita kwa ajili ya kuangalia hali, lakini tumepita pia kwa ajili ya kuambia huyu Yesu mnayemuomba anawapenda sana. Amevaa nguo zimechakaa. Nikampeleka kafeteria, maana alikuwa bado mwanafunzi. Tukakaa pale, akanikatalia chai yangu, nikanywa chapchap kikombe, tukarudi chumbani. Sasa anasema lazima niondoke, lazima niondoke, siwezi kungoja kukawa kweupe zaidi, nataka niondoke. Sasa mimi natafuta kila mahali, yani nimekusanya kwenye suruali, nimekusanya kwenye begi, nimekusanya pesa zote nilizokuwa nazo, na zilikuwa ni shilingi 8,000, shilingi 800 tu, shilingi 800, jamani, hapana, shilingi 8. Maana sasa 800 allowance yangu ya mwezi mzima ilikuwa 500. Kwa hiyo ilikuwa ni shilingi 8, 8 shillings, shilingi 8. Sasa nasikia vibaya, nasikia kulia kwa sababu sina uwezo mwingine. Basi kwa sababu ana haraka sana, nikamwekea mikononi, nikamwambia chukua hizi, nenda nazo, zitakusaidia. Kaniambia sawa, lakini usinisindikize. Nikamwambia lakini niruhusu nikusindikize kwa macho. Kwa hiyo nikamtazama mpaka alipopotea. Sijui ni nani, lakini moyo wangu ulikuwa unawaka sana ndani. Na nasema hivi, unaweza kukawa na watu wawili wenye shida ile ile, ukiangalia kwenye maisha yako, na huyu ukamsaidia shilingi 5,000 na huyu ukamsaidia shilingi 500,000, na ni mtu yule yule na hela yako vile vile, na unajiuliza kigezo ni nini? Juzi tulipokuwa Tanga, mzee mmoja akaja akatugongea kwenye kioo cha gari, Muislamu na kanzu yake, na sasa mimi nikamwonyesha hivi, maana nilikuwa najua anataka kuomba pesa. Tumepaki tunafikiria kuteremka twende tukale na mke wangu, na hii moyoni, moyo ulikuwa unaniambia mpe kitu fulani chochote. Na mimi nikapuuza tu ile sauti, nikamwambia pita pita mbele.
Mke wangu amemuona, mimi nilikuwa naangalia sijui nini, akasema unajua yule mzee anatulaani. Yule mzee kafanya hivi, akafanya hivi, alafu akaonyesha vidole juu. Tumpe kitu chochote, nikamwambia nafikiri tumpe. Kwa hiyo tukaendesha gari mpaka pale alipo, tukafungua kioo, tukamwita mzee, akaja, tukampa pesa. Mke wangu akamwambia, mbona ulikuwa unatulaani? Akasema, unajua mimi nilikuwa nimekuja kwa kuambiwa, maana toka asubuhi sijapata chochote, lakini niliambiwa kwamba pale kwenye lile gari ndio penye kicheko. Kwa hiyo nilikuja kugonga, yani kwa hiyo mnisamehe, na mimi ni binadamu. Kwa hiyo nilikuwa namlaumu Mungu kwamba hicho kicheko chenyewe kiko wapi? Kwa hiyo sisemi chochote, lakini nasema hivi, angalia utoaji wako. Selemani alikuwa amekwenda akachinja ng'ombe 22,000, 22,000, na kondoo 120,000. Alikuwa amejenga madhabahu kubwa, ilikuwa haiwezi tena kuchukua. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kwa zamu. Alichinja, alipochinja zile sadaka hakuhitaji kuweka moto, kwa sababu zilikuwa nyingi mno. Alafu najua ni ngumu sana kuchoma nyama ambayo bado iko mbichi, damu zinatoka na mazingira yenyewe yalivyokuwa. Lakini wakati anaomba mbele za Mungu kwa ajili ya sadaka ile, moto ukashuka kutoka mbinguni ukaja ukateketeza ile sadaka, na utukufu wa Bwana ukashuka. Biblia inasema ukajaa katika nyumba ile mpya. Bwana alishuka kuizindua au kuiweka wakfu yeye mwenyewe. And I'm telling you, ilikuwa sio kwa sababu ilikuwa imejengwa vizuri, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya moyo wa Suleiman na dhabihu yake aliyoitoa. Aliitoa kwa moyo, na inawezekana alitamani kufanya hata zaidi. Haleluya. Sasa Bwana anazungumza na Suleiman usiku, anaambia nimesikia. Na ningependa uangalie Mungu anachozungumza ili tujue baada ya kuomba, kama Mungu anatujibu kwa ajili yake mwenyewe, ni nini kinachotuweka katika njia ya kupokea. Kwanza ni imani tuliyojifundisha wiki iliyopita. Ukisoma katika waraka wa Yohana Mtume, waraka ule wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14, anasema na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tunapomuomba anasikia. Haleluya! Na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tunapomuomba anasikia. Sasa Suleiman anaambiwa na Mungu, nimesikia. Lakini katika agano lililo bora zaidi kuliko agano lile la kwanza, Mungu anatusikia tunapoomba. Yohana anasema huu ndio ujasiri tulio nao tunapokuwa pamoja naye, tunapokuwa tuko ndani yake. Maana sasa Mungu ama alivyosema toka mwanzo kwamba haishi katika hekalu lilotengenezwa kujengwa kwa mikono ya wanadamu, amejichagulia hekalu lingine ambalo ni wewe na mimi. Haleluya! Na kwa sababu yuko ndani yetu, tunatembea naye, tunapoomba yuko pamoja nasi, anatusikia. Na kama anatusikia, mstari unaofuata tunajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kama anatusikia, kwa sababu kama anatusikia, basi tuna uhakika ya kwamba yale tuliyoyaomba tumeisha yapokea, ni yetu. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, pokea katika jina la Yesu. Kama ulikuwa umeomba kwa ajili ya uchumi wako, kama ulikuwa umeomba kwa ajili ya huduma yetu, kama ulikuwa umeomba kwa ajili ya elimu yako, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana yeye ni mwaminifu. Kama anavyosema, huu ujasiri ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tunapoomba anasikia. Amesikia maombi yetu. Tunayo sababu asubuhi ya leo ya kumshukuru kwa sababu ametusikia. Na kama amesikia, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Sasa mstari wa 13 unasema, Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Kama ukiingia katika hali yoyote mpendwa, maana tunaingia katika season mpya. Maombi haya tuliyoamriwa na Roho Mtakatifu kwamba tuombe kwa wiki 3 yanatuingiza katika muhula mpya. Iko mihula mingi kwenye ulimwengu wa roho. Huu mwaka wenyewe ni mpya, lakini tunaingia katika muhula mpya wa kupokea. Haleluya! Tunaingia katika muhula mpya wa kihuduma. Sasa tunataka kumuona Mungu kama tulivyomuomba. Tunataka kuona ishara na maajabu na miujiza. Vijana wetu wanapokwenda feri au wako bara wakihubiri Injili, tunataka viwete wasimame, tunataka vipofu waone, tunataka wenye ukoma watakasike, na tunataka wafu waamke wanaposikia jina la Yesu, ili waweze kutembea tena, ili Bwana ajitukuze kupitia katika huduma yetu. Haleluya! Kama wenzetu walivyoomba wakati wa kanisa la kwanza kwamba Bwana, tupe ujasiri ili tuweze kunena kweli, tupe ujasiri, tupe usemi. Sasa kuna vijana, kuna watu wazima, kuna watoto wamekaa DIC na mioyo yao inachemka, wanataka kusimama kwa ajili ya Bwana. Na Bwana atakutumia, Bwana atakubariki kazini kwako, Bwana ataifungua biashara yako, Bwana atalifungua tumbo lako, Bwana atafungua mahusiano yako, Bwana atafungua familia yako, Bwana atafungulia na majibu yako yamefika, kwa sababu Mungu tuliyemuomba ni mwaminifu. Haleluya. Mstari wa 14, kumbuka bado yuko kwenye pattern ile ile, anamwambia Sulemani, nimesikia na nimejichagulia. Sasa tunasema hapa kuwa ndiyo madhabahu yangu ya dhabihu, ya dhabihu. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 au ukisoma mlango wa 8 mstari wa 3 hata mstari wa 4, utaona kwamba maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Bwana. Unaona wazee wakiwa na vyetezo na malaika mwingine mstari ule wa 4 katika kitabu kile cha Ufunuo akiwa na chetezo akifukiza kwenye madhabahu ya mbinguni. Anasema akaongeza manemane na uvumba katika yale maombi ya watakatifu. Maombi yetu ni harufu nzuri pale mbinguni. Haleluya. Maombi yetu ni kitu fulani kinabariki, kinabadilisha hali ya mbingu na mbinguni pananukia vizuri. Haleluya. Amen. Kwa hatutaacha kuomba. Lakini anazungumza, kama ukiangalia mazungumzo yake yote juu ya kuitakasa madhabahu yake, kama tunataka kuona mambo tuliyoomba yanatokea. Ndio anakuja mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, maana yake watasahau nafsi zao, watajishusha na kumpisha Mungu awe Bwana na Mwokozi wao, kumpisha Yesu awe Bwana wao, akontrol fikra zetu, akontrol mipango yetu, yaani chochote tunachokifanya kama vile kwa Bwana, na kuomba na kunitafuta uso, haleluya, na kuziacha njia zao mbaya. Maana yake anazungumza bado na watu ambao miongoni mwao zipo njia zisizopendeza mbele za Mungu. Asubuhi ya leo tunapokuwa katika wakati wa kumshukuru Mungu, ni vyema tujue kwamba tuko katika wakati wa kujidedicate tena, wa kujitolea tena mbele za Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, sisi tunajitahidi kumpenda Mungu na kumpendeza. Na mimi naamini ndiyo maana kila wakati anatuita turudi mahali fulani, kwa sababu analo jambo kwa ajili yetu, kwa sababu kuna kitu anataka kitokee kupitia kwetu, na yeye ni mtakatifu sana. Kwa kila wakati ataturudisha mahali fulani ili tujitolee tena na kumwambia Bwana, sisi tuko tayari. Asubuhi ya leo hatusemi tuko tayari kwa ajili ya kutubu tu au nini, hapana. Tuko tayari kwa ajili ya kumruhusu sasa atutumie. Na kwa hiyo tuna haja ya kurudi mahali ambapo Bwana atasikia maombi yetu. Maombi yetu ni uponyaji wa nchi yetu, ni uponyaji wa uchumi wetu, ni uponyaji wa ndugu zetu katika maana ya ulimwengu wa kiroho. Maombi yetu ndiyo kila kitu ambacho dunia hii inahitaji kutoka kwetu kwa ajili ya fanaka yake. Haleluya! Ikiwa watu wake, na kama Bwana ametukubali na kuturidhia kama watu wake, tunayo nafasi ya pekee ya kujiweka mbele za Bwana wakfu, ili Bwana atutumie kama apendavyo. Naomba tusimame pale tu.